Inject Party.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza hii video nikisema girwa en girwa katarach en girwa. Odwa en ot mar ODM. Jokanyanam, wake up. Mbona nasema hivi? Huyu jamaa anaita Morara Kebaso. Huyo ndiye alikuwa anapinga Ruto vibaya sana. Sasa hii unajua ameingia party gani? Sasa hii party yake ya Eject amesema iko kwa sanduku, iko kwa kabati. Sasa hii ameungana na Matiang'i kwa chama ya Jubilee. Unajua kwa nini ameungana na Matiang'i kwa chama ya Jubilee? Kwa sababu ni kabila yake watu. Kwa sababu eneo anatoka ni Jubilee ndio kusema tu. Kwa sababu ni mtu ya nyumbani 3. So mtu anakuja kuambia siasa si ukabila. Mwambie wewe endo danganye watoto wako na bibi yako. O endo danganye ule msichana unataka kumuoa, utampeleka Dubai na we mwenyewe hujawahi ona hata ndege. So nawaambia nyinyi Wajaka, baki na ODM wenyu, baki na ODM. Noburu like your party leader. Utaenda mbele. Usikuwe wajinga kama wa Waluhya. Utagawagawa hapa hivi. Morara amerudi kusupport Matiang'i kwa sababu ni kabila yake. Morara amerudi kusupport Matiang'i kwa sababu yeye anatoka Jubilee, ndio nasema ukweli. Jubilee ndio iko popular. Na hivi imagine Jubilee mwenyewe ana support kwa sababu iko area yao. Jubilee haiko Central. Ndio nakwambia watu ni wajinga kwa siasa. Nikisema Wakisii ni wajinga kwa siasa huwezi amini. Jubilee haiko popular Central. Jubilee haiko popular Laikipia. Jubilee haiko popular pale popote Kikuyu yuko. Na Jubilee ni party ya Kikuyu. Na Jubilee mwenye Jubilee ni Kikuyu. Na mwenye Jubilee ni trillionaire. Jubilee ifuata hata DCP Mount Kenya. Hivi imagine. Na hiyo ndio party Morara ambao alikuwa kijana ambao ni Gen Z ameenda kuingia. Alafu nyinyi Wajaka unawaambia waache ODM kwa sababu Sifuna amechoka. Nyinyi wa ODM Wajaka unawaambia waache ODM kwa sababu Sossion anatoka. Nyinyi ODM, nyinyi Wajaluo unawaambiwa waache ODM kwa sababu Owino anataka kutoka. Nyinyi ODM unawaambiwa waache ODM kwa sababu Orengo anataka party leader. Hivi imagine. Akili kama hiyo unachezewa. Uharibu nyumba yenu, wenye utafute nyumba ingine. Unajua kutengeneza chama ni ikuwe popular, ni ikuwe na stand. Unajua inachukua muda gani? Wajaka simama na chama yenyu ya ODM. Hata kama ODM itabaki ya Wajaluo, wachi ibaki ya Wajaluo, lakini kuwa na kitu kwa nyumba ambao watu wanakuja wanasikiza wewe kwa hiyo nyumba yenyu. Simple like that. Usiwe kama Wakisii, usiwe kama Waluhya. Wanatumiwa kama toilet paper, wanatumiwa kama tissue, wanatumiwa kama barabara, wanatumiwa kama nguo. Haya, msikizeni basi.
Is it still there?
Inject Party itakaa kwa kabati.
Okay.
Kwa saa hizi tunafanya kazi na chama ya Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Oh, hiyo ni chama gani?
Jubilee Party.
Jubilee Party. Oh, umejoin Jubilee Party?
Yes. We have to go with the realities of the politics of the day.
Okay.
Pale Borabu ama Nyamira County ama Gusii region.
Okay.
Huwezi kutaja kitu ingine.
Huwezi taja Inject.
Ya, hapana, hiyo mambo watu hawawezi sikiza hiyo.
So lazima ikuwe Jubilee.
And you know you don't want to make people emotional because they won't even listen to the good message that you have. They won't even give you an opportunity to serve them. And you have good ideas.
You don't see people will think that maybe you're a traitor because the same people you're fighting now you're working with.
Hai, kwani si hata Matiang'i is working with the people he fought with? Yeah.
But you're not Matiang'i.
No, I'm just saying leaders fight and then they agree.
Okay.
So yeah, I mean, if that was the rationale, then Gachagua should be complaining that he was arrested during Matiang'i's time, when Matiang'i was CS for Interior. But you see, the politics of the day is that they have to work together to get to a certain national goal. So we don't put any grudges.
So umesikia. So sahii Jubilee ni mzuri kwa sababu Matiang'i iko ndani. Sahii Ruto Uhuru ni malaika kwa sababu wana support Matiang'i. Hiyo ni Morara anasema hivyo na Wakisii wanasema hivyo.
Unaona vile nyani haoni kundule, unaona vile nyani haoni matako. Hii siasa ya Kenya hakuna change watu nataka. Siasa ya Kenya ni ukabila, simple like that. Wacheni propaganda, tunataka change, hakuna change unataka. Morara ndio jinsi alikuja na party hapa akatokana Ruto, akatoa weakness ya Ruto bila TCN anasema. Sasa hii Uhuru ni mzuri kwa sababu anasupport Matiang'i. Sasa hii chama ya Jubilee ni mzuri kwa sababu Matiang'i ako ndani. Kwa sababu chama ya Jubilee sasa hii ni mzuri kwa sababu anataka kiti. Na tena amesema anasema na chama ya Jubilee. Uwizi ni mbaya kama wewe uibi. Serikali ni mbaya kama uko nje. Ndio hii sasa umeona na macho. Wewe utasemaje? Hii.
Sema mambo yenye nilisema
Pole, move on.
iliisha.
Tuendelee.
Fanyia watu wetu kazi, kwa sababu if you keep remembering this kind of thing, sasa utabeba ngapi? Itabidi ukuwe na bag ya grudges mahali ukiwa na grudge unaweka.
For real?
Sasa kama mi watu wamenikosea ni wengi, I would have already put a bag of grudges, but you move on quickly so that